Mtazamaji wa Alfatah TV Online, takwimu zinaonyesha kuwa wagonjwa wanaopokelewa katika hospitali ya wagonjwa wa akili Kidongo Chekundu idadi yao imefikia 685 katika mwaka huu wa 2019 kwa kipindi cha kuanzia Januari mpaka Juni. Dr. Suleiman Abdu Ali ni mratibu wa afya ya akili katika hospitali hiyo. Hapa anatueleza sababu kubwa ya chanzo cha ugonjwa huo.
Mawazo ni sehemu ya matatizo ya afya ya akili. Kwanza kuna kitu kizima kwamba sisi kama binadamu tunaishi katika ulimwengu wa kimawazo. Stresses. Stresses ni kitu ambacho hakiepukiki. Kila mmoja, ukitaka usitake, lazima utakumbana nacho, kwa sababu utakutana na mitihani mbalimbali inayotokana na Mungu, majaribu ya watu mbalimbali katika harakati zako za kimaisha. Sasa hivyo hivyo, ili uweze kuhimili uzito wa stresses kadri unavyozipata, basi pia inategemeana na ile afya yako ya akili uko imara kiasi gani, nawe ina sehemu yake. Lakini mawazo kama msongo wa mawazo ama hizo stresses, kuna kipengele kizima cha tunaita matatizo ya kisaikolojia.
Baada ya kupata maelezo ya dokta, tulizungumza na baadhi ya wananchi ambao nao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa swala kama hilo inategemea ni mtu, yani unapokeaje yale mawazo mpaka inafika hatua yanakuathiri. Unanisoma eh? Yapo baadhi ya mawazo sio lazima ni kuyafikiria sana mpaka inafika hatua yanakudhuru, umeona? Sasa na yapo mengine nakuwa mtu labda kama hivyo mnavyosema, labda kukerwa hivi, inategemea mtu kakukeraje. Ila mengine sidhani kama anaweza akakufanyisha mpaka ukawa hivyo, mpaka ukawa nani mgonjwa wa akili.
Unajua mawazo hayaishi, kwa sababu mawazo kama maji, kila siku uyanywe au itabidi uyakabili tu, lakini sasa ndio jitahidi uyapunguze, kwa sababu maisha ndo haya haya, na watu wengi wanayawaza mawazo mengi yanakuwa kwenye ya maisha. Ukikaa na mawazo mengi utakuwa chizi. Lakini ndo mawazo yako ndo ya balance tu, usiendekeze sana yakafikia hatua hiyo.
Inaonekana kuwa maradhi ya ugonjwa wa akili asilimia kubwa inasababishwa na msongo mkubwa wa mawazo. Hivyo endapo utajigundua una msongo wa mawazo, basi ni vyema kumfuata daktari ili kuweza kupatiwa matibabu. Nikiripoti Radhia Hamis, Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.